Leo tumekuja hapa kutembelea jinsi utekelezaji wa mradi unavyoendelea wa kuweka uzio katika eneo la chanzo cha maji cha Kabambe ili kuzuia wanyama wasiendelee kuharibu chanzo cha maji. Huu ni mradi ambao unatekelezwa na taasisi ya MAIPAC kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP chini ya programu ya miradi midogo ambayo vile inaratibiwa na ofisi ya Makamu wa Rais. Kazi inaendelea vizuri. Leo tunaona hapa wananchi wamejitolea kupandisha mchanga mpaka huko juu mlimani karibu kilomita 3 kutoka chini mpaka kwenda juu, na kazi ya kuchimba mashimo inaendelea vizuri. Tuna imani kwamba ndani ya muda ambao tumepanga kazi itakuwa imekamilika, na baada ya kazi hii kukamilika, tunategemea chanzo cha maji hichi kitalindwa vizuri, hakuna wanyama ambao wataingia kwenye chanzo cha maji.
Kwa majina ni Tatu Kibwana. Tunapenda kuishukuru serikali ya Mama Samia pamoja na shirika la MAIPAC kwa kutuletea maji, kwa kutuletea mradi huu wa maji. Utatusaidia sisi kina mama kunufaika na maji safi ambayo wanatusaidia kututengenezea pamoja na kutembea mbali kufata maji hayo.
Kwa jina naitwa Tete Mbutwai. Tunaifanya hii kazi kupeleka mchanga huko kwenye vyanzo vya maji ya kujengea uzio wa kuzuia wanyama wasilete uharibifu kwenye vyanzo vya maji.
Mimi naitwa Lamaiba Oleboshoki. Nashukuru sana serikali yetu kwa kutusaidia kutupa wataalamu watakao kutuletea mradi mbalimbali. Mimi nasomba mchanga, baadaye ujenzi inaanza kufanyika. Ujenzi wa fensi.
Majina naitwa Fauzia Kasimu. Tulikuwa tunaendelea na zoezi la kuchota mchanga na kokoto kwa ajili ya kuweka uzio ili tuweze kupata maji salama.
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Saidi, ni mwenyekiti wa skimu ya Kabambe Selela. Kwa hiyo tunasomba mchanga huu kwa ajili ya kuweka uzio kwenye Kabambe yetu, kwenye vyanzo vya maji, ili mifugo isiharibu na ili maji yaweze kuwa salama, kwa sababu hata watu huku maji yale wanayatumia kwa ajili ya kunywa.